Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم. Ama bado, inshallah leo nimependa kukieleza kisa al-Isra wal Miraj, safari mbili tukufu walizosafiri Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Makka kwenda Baitul Muqaddis, hiyo ni Israi, na kutoka Baitul Muqaddis na kupanda mbingu saba mpaka Rafraful A'la, akaenda mustawa mpaka Rafraful A'la mpaka akafika Hadratil Ahadia, kisha akaweza kushuka mpaka kurejea Baitul Muqaddis, kisha akapanda buraki wake akarudi Maka. Kwa nini kulipatikana hizi safari mbili tukufu walizosafiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ulama wanatuambia kwamba sababu ya safari hizi rawahu ni mbili zilokuja tofauti tofauti. Rawahu ya kwanza ilikuwa ule ni mwaka amu huzni li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa ni mwaka wa huzni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliondokewa na vipenzi vyake viwili kwa wakati mmoja. Aliondokewa na mke wake ambaye kwamba alomuhami na kaihami dini ya Mwenyezi Mungu, Bibi Khadija radhiallahu anha alifariki, na vile vile akafariki ami yake mlezi ambaye lokoko ni ngao yake kwa Makureshi, naye ni Aba Talib. Kwa hivyo aliondokewa na vipenzi vyake viwili kwenye mwaka huo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona amfanzie jambo gani mtume wake la kumpumbaza katika ile misiba miwili mikubwa iliyompata. Ndio kwa hivyo akaandaliwa hizi safari mbili tukufu, Israi na Miraj. Rawahu nyingine ulama wanatuambia zilibishana mbingu na ardhi. Mbingu ilimwambia ardhi, mimi nina vitu bora za fahari ambapo kwamba nitajifakhirisha nazo. Mimi nina janna, mimi nina sayari, mimi nina malaika, mimi nina arshi, mimi nina kursi. Wewe ardhi una vitu gani bora kunishinda mimi? Ardhi ikamwambia mbingu, ikamwambia mimi nimembeba Bwana wa vitu vyote ulivyo navyo wewe. Mimi nimembeba Sayyidul Alamina, nimembeba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kaburi ya Mtume itakuwa iko kwangu ardhini. Mbingu iliposikia maneno haya haikuwa tena na ubishano na ardhi, ilikwenda sijida mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikamwambia Mola, ikamwambia na mimi natamani huyu Bwana wa vitu vyote aweze miguu yake kunikanyaga mimi. Ndiyo sababu ya pili ikapatikana safari kama hizi. Kwa hivyo safari hizi zimebeba mambo matatu matukufu katika hii safari, hizi safari. Hii ni safari miujiza kwanza. Kwa nini ni safari miujiza? Kwa sababu mtume ni binadamu, alongozana na yeye katika safari hizi zake ni kundi la malaika wakiongozwa na Jibril alayhi salam. Ni jambo la pili kubwa katika safari hizi ilikuwa Mtume sallam anasomeshwa, ana mambo matukufu ya Mola anaoneshwa, kama tutakavyokueleza mbele katika aya inayothibitisha hili. Kwa hivyo ikawa mtume asomeshwa na aoneshwa mambo matukufu alionayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ilikuwa ni safari ya ilmu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ni safari taaluma kwetu sisi, yale aliyosomeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hizi mbili, sisi tumepata ilmu kubwa sana na pana, na mpaka leo dunia bado iko katika kutafiti ilmu alizozisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hizi zake mbili. Kwa hivyo tumesikia sababu ya safari na tumesikia malengo ya hizi safari ziko na malengo gani kulingana na hii safari. Tukija sasa katika safari yenyewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza Israi katika Qur'ani, katika surati al-Israi aya ya kwanza katika surati al-Israi, Mwenyezi Mungu aliposema baada bismillahi arrahmani arrahim, aliposema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. Tayari Mwenyezi Mungu ni mtukufu, mbona ameanza na subhana? Kwa nini ameatakasa maneno yake mwenyewe na yeye ni mtakatifu, ni mtukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini anatupa sisi habari waja wake ya ile simulizi ya safari hii ambayo kwamba ataka kuisimulia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nafsi yake, ni kwamba anamweleza mtu mtukufu sana katika waja wake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkusudiwa katika hizi safari. Kwa hivyo ndo mwenyewe Mwenyezi Mungu akayatakasa maneno yake yeye mwenyewe kwa kusema aliyetakatika yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye alompeleka mja wake safari ya usiku. Hapa Mwenyezi Mungu amesema asra, asra ni safari ya usiku. Akampeleka mja wake, tena akampeleka mja wake mwenyewe biabdihi, alimpeleka physical, hakumpeleka kiruya kindoto, wala hakumpeleka manake kifikra, alimpeleka mwenyewe kwa kusema subhanalladhi asra biabdihi laylan, tena akampeleka sehemu ya usiku, hata si usiku mzima, kwa sababu Mtume sallam alikuwako Maka jioni ile mpaka ukaingia magharibi, mpaka ikaingia ishai, Mtume sallam yuko Maka. Kwa hivyo ni sehemu ya usiku ambao kwamba Mwenyezi Mungu alimpeleka mja wake kutoka Masjidil Harami, kutoka msikiti wa Maka ila al-Masjid al-Aqsa, mpaka akampeleka msikiti wa mbali ambao uko Kudsi. Alladhi barakna haula, usiku ule ulibarikiwa, ulikuwa ni usiku wa baraka nyingi sana, kwa sababu yale ambayo kwamba yatafanyika katika ule usiku. Kwa makusudio gani? Mwenyezi Mungu asema linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonesha yeye huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miongoni mwa ishara zetu zilizotukufu katika usiku ule. Innahu, hakika ye Mwenyezi Mungu, huwa yeye peke yake Allah samiun basir, husikia huona. Ndio ulama wametuambia ingelikuwa Mwenyezi Mungu amempeleka kimiujiza, basi angesema innahu huwa samiu, innahu huwa ala kulli shay'in qadir, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Lakini hapa Mwenyezi Mungu asema yeye yuwasikia na yuwaona, yani yuwamuona mja wake yote yale atakayokupitia katika usiku ule. Tukianza sasa safari, tumesikia sisi madhumuni ya safari, tumesikia malengo ya safari. Sasa tuangia katika ile safari, alianza vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tuambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala nyumbani kwa Ummi Hani binti Abi Talib, amelala baina ya Jafar Sadiq na Hamza ami yake. Asema furija sakfu baiti, ilipasuka sakafu ya nyumba yangu. Fanazala Jibril, akateremka Jibril akamchukua Mtume pale alipokuwa amelala baina ya Hamza na Jafar, akamchukua Mtume sallam mpaka akaja naye katika biri Zamzam, katika kisima cha Zamzam kilioko ndani ya haram ya Maka, akamlaza kwa mgongo Mtume sallam, akalazwa kwa mgongo. Hapa ndio imeanza sasa miujiza ya hii safari. Mtume sallam akalazwa kwa mgongo. Alipolazwa kwa mgongo, asema kwamba nikapasuliwa kifua changu. Alikuwa yuko Jibrili na Mikail. Sasikia, alikuwa Jibrili na Mikaili katika uongozi ule, lakini alotawala ile safari na alioyatawalia ile mambo, msimamizi wa ile shughuli nzima ilikuwa ni Jibrili alayhi salam. Asema Jibril alikuwa kumeni kwangu na Mikaili uko kushotoni kwangu, wakanilaza kwa mgongo wangu, kisha ukapasuliwa moyo wa kifua changu. Fastakhraja qalbahu, ukatolewa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faghasalahu, ukaoshwa thalatha marati, mara tatu, min mai Zamzam, kwa maji ya Zamzam. Hapa Mtume atayarishwa kwa sababu yuenda safari ya kwenda kupambana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kila tukiendelea kuieleza hiki kiswa ama hizi safari, tutakuwa tukielewa moja baada ya jingine ya maksudiwa ya hii safari. Kwa hivyo Mikaili alikuwa akenda huku na huku katika hali ya kumtayarisha Mtume sallam kwa msaada wa Jibril, ambaye kwamba ndio alikuwa msimamizi wa hali zote pale kumtayarisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo Mtume sallam ukatolewa moyo wake ukaoshwa mara tatu kwa maji ya Zamzam, akaondoshwa yenye kumkera, yenye kuudhi, adha, uchafu wote ukatolewa katika kifua cha Mtume sallam. Na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qurani, katika surati Al-Inshirah, alipomwambia Mtume alam nashraha laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Tutaendelea kwamba Mwenyezi Mungu amekikunjua kifua cha Mtume kwa sababu ulipasuliwa moyo wake, ukatolewa kifua chake ikapasuliwa, ukatolewa. Sasa hapa kumepatikana ilmu ya upasuaji. Mtume sallam hapa, hii ni ilmu wale ambao kwamba wanafanya upasuaji operation, waliweza kufikiria kumbe mtu anaweza kupasuliwa akatolewa vilivyo ndani akaondoshewa yenye kumkera. Mtume alikuwa asafishwa, lakini mimi na wewe tutapatikana na magonjwa tofauti tofauti. Moyo leo hauwezi kusimama kama una hitilafu, huzubuliwa moyo kama una hitilafu, moyo hufanywa transplant, yani ukaweza kuwekwa betri ili wewe ukaweza kuishi. Kwa hivyo hii ni ilmu ilipatikana katika hii safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kikaletwa chombo cha dhahabu, kimejazwa hikma, kimejazwa maarifa, kimejazwa yaqini, kimejazwa ilmu, kimejazwa Uislamu. Akamiminiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kifua chake ambacho kina imani, kina hikma. Yani Mtume sallallahu, hizo ni katika sifa zake na matukufu aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ukafungwa moyo wa Mtume, kisha ukapigwa muhuri baina mabega yake mawili kwamba yeye ni khatmi nubuwa, yeye ndiyo mwisho wa mitume yote. Kwa hivyo mimi na wewe tukifanyiwa amalia, tukifanyiwa operation, basi tutaonekana tuna alama, tuna kovu, lakini Mtume sallam aliwekwa alama ya kwamba yeye ni khatamil anbiya, yeye ndio mwisho wa mitume wote. Kwa hivyo alama alikuwa nayo katika bega lake Mtume sallam, kwa katika ile kwamba yeye kumaliziwa kufungwa hakuwekwa alama katika tumbo lake, lakini alipasuliwa kuanzia mwanzo wa kitovu mpaka kwenye koo, akaweza manake kutolewa ule moyo wote, kuweza kusafishwa na kujazwa hikma na kujazwa maarifa na kujazwa ilmu na kujazwa imani na kujazwa upole na kujazwa yakini. Kisha ukafungwa hapo, ukawa sasa nimeanza safari. Safari Mwenyezi Mungu akamtagulia Buraki. Buraki huyu ni mnyama ambaye kwamba asili yake imepokewa kwa Said bin Musayyib na wenginewe kwamba huyu ni mnyama wa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Mambo huenda kwa silsila ambaye kwamba huyu ndiye Abul Anbiyai, baba wa mitume wote, babu wa mitume wote Nabii Allah Ibrahim. Huyu alikuwa ni mnyama akimtumia kumpanda kutoka Masri kwenda kumuona Hajara na mwanawe Ismail alipoacha haramu ya Maka. Kwa hivyo akaletwa Buraki, ndiyo mnyama aliotaguliwa na Mwenyezi Mungu kama kumsahilishia safari yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ya Israi, safari ya kutoka Maka kwenda Baitul Muqaddas. Huyu Buraki ni mnyama mweupe, ni mrefu kuliko punda na ni mdogo kuliko nyumbu. Nyumbu ni yule ambaye kwamba huzaliwa na farasi na punda. Kwa hivyo huyu Buraki yeye ni mweupe kwa rangi na ni mrefu, na ni mrefu kuliko punda na ni mdogo kuliko ule nyumbu. Hutembea vipi huyu Buraki? Huyu Buraki ana mbawa mbili ambao kwamba humtilia nguvu katika mapaja yake pale akiwa yeye huenda katika safari yake, na hutembea kwa miujiza. Na hutembea namna gani Buraki? Ya Allah hafrahu haithu adraka tarfahu. Buraki hutembea mkomo wa jicho lake ndio yeye huweka mguu wake. Ikiwa yeye atasimama. Mimi naeleza kiswa hiki nikiweko Dar es Salaam. Kwa wale wanaoijua Dar es Salaam, kama yeye yuko Kariakoo Burak, basi jito lake limeona Mbezi, atanyanyua mguu wake Kariakoo auweke Mbezi. Ndivyo anavyotembea Buraki. Alikuwa atembea zaidi ya speed of the light. Kwa hivyo wataalamu hapa wakasema basi sisi husafiri kwa ngamia, husafiri kwa farasi, wenye kupanda punda, kila mtu na uwezo wake, wenye kutembea kwa miguu. Zamani hiyo ndio kwa usafiri kwa hali hizo.
Kwa hivyo hapo kulipatikana ilmu kwamba kumbe tuweza kufanya safari ikawa nyepesi. Huyu aliweza kwenda Kudsi kwa muda mdogo sana, Buraki kumpeleka Mtume sallam. Kwa hivyo wataalamu wakaweza kuvumbua usahali wa safari. Leo wametutengenezea aeroplane tukaweza sisi kusafiri masafa ya mbali kwa wakati mdogo kwa kuweza, lakini bado ulama wasema hizo aeroplane zilizotengenezwa basi bado hazijafika wepesi wa Buraki namna alivyokuwa akitembea. Na anapolikurubia jabali hunyanyuka miguu yake ya mbele ikamweka balance Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kusudi isimwangushe. Na akishuka yale majabali miguu yake nyuma yanyanyuka ili kusudi Mtume pia isiweze kumtoa mizani katika safari yake. Wakaanza safari, Jibrili uko kumeni kwa Mtume na Mikaili uko kushotoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Buraki akapambwa kwa kila mapambo, kwa sababu leo alikoko yuwapandwa na bora wa viumbe. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Jibrili apande kipando hiki waanze safari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompanda ule Buraki, Buraki akatetemesha masikio yake kama kukataa kupanda na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibrili akaweka akamshika nyele zake Buraki kwenye mabega yake akamwambia, hal tastahia Buraki, huo ni haya wewe Buraki, ma rakibaka, hujapandwa khalqi na kiumbe akramu wala mtukufu ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu, minhu, kama mtu huyu. Fastahaya, akaona haya ule Buraki kwamba maneno yale na Jibrili, akatulia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akampanda. Alikuwa ameshika kamba khatamu za Buraki alikuwako ni Mikail, na alikuwa ameshika mapandio ya Buraki alikuwako ni Jibril. Kwa hivyo safari ikaanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibrili ndio kiongozi wa safari na Mikaili huko kushotoni. Wakaendelea na safari na jeshi la malaika wengine wakiweko nyuma yao wakiongozana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile safari. Wakaendelea na safari, wakenda wakafika kwenye ardhi ina mitende. Walipofika katika ni ardhi ina mitende, sasa somo laanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Jibrili. Jibrili akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, simama, shuka uswali mahali hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanafunzi mwenye adabu ya hali ya juu, hakumhoji mwalimu wake Jibril kwa nini wanaambia nisimame nishuke, lakini alishuka kama alivyoambiwa na Mtume na Jibril, shuka uswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka akaswali raka mbili, kisha akapanda mnyama. Wakaendelea na safari. Jibril akamuuliza, atadri aina sallaita, je, wajua mahali uliposwali? Akamwambia la. Akamwambia sallaita bitaiba, umeswali sehemu yaitwa Taiba. Hii ni Madina, ardhi ya Madina. Madina ilikuwa ikiitwa Yathrib, Madina imeitwa Taiba, Madina imeitwa Madina, kisha imeitwa Munawwara alipokuwa, kisha imeitwa Madinati Rasul, Mtume alipokwenda kuhamia pale. Ina majina mengi, lakini si mahali pa kueleza habari zote hizo, twaeleza mambo kwa ili yafahamike. Kwa hivyo akamwambia shuke katika ardhi ile Mtume sallam apate baraka ya ile ardhi, kwa sababu ile ardhi itateremshwa Qur'an, na ile ardhi akamwambia mwisho wa maisha yako utamaliza katika ardhi kama hini. Wakaendelea tena na safari, Mtume sallam uko mbio mbio, ule Buraki akikimbiza sana, wakienda mpaka wakafika tena ardhi nyingine. Jibril akamwambia tena Mtume, shuka Muhammadi uswali hapa. Mtume sallam akashuka akaswali. Baada ya kuswali akamuuliza, tadria ina salaita, wajua maliposwali? Akamwambia la. Akamwambia salaita bituri Sina, umeswali katika ni jangwa la Sinai, mahali haithu inda shajarati Musa, mahali Musa alikaa siku aliyokimbia kwa Firauni. Ni kiswa maarufu cha Musa kutoka kwa Firauni alipoua Firauni, alipokuwa ataka kumtafuta kwa kila aina vichimbi kutaka kumuua Musa akakimbia kutoka Masri mpaka Madian, Falastini. Madian iko Falastini. Kwa hivyo Musa alitembea kwa miguu kutoka Masri mpaka Falastini. Bali palipofika pale akaweza kukaa katika sehemu ile, kisha akakaa akaweza kuwasaidia mabanati wa Nabii Allah Shuaib, kisha akapata kazi kwa Nabii Allah Shuaib.
Kisha akaweza kuozeshwa mtoto mmoja binti ya Nabii Allah Shuaib. Kisha akawataka sasa kurejea tena huku kwao Masri. Hapo alipokuwa yuarudi safari, kisa maarufu cha Musa na mahali Turi Sina katika surati Taha, mwanzo wa surati Taha, namna Nabii Musa alipopewa utume. Basi hii hapa ardhi hii ina utukufu kwa sababu sauti ya Mwenyezi Mungu ilisikika jahara wazi kwa mwanadamu mara ya kwanza ilisikiwa kwa Nabii Musa. Manake Nabii Musa hakutumilizwa Jibrili wala malaika yote kumpa risala, bali Mola alimtagua yeye mwenyewe. Ni kisa maarufu katika surati Taha alipomwambia wa ana ikhtartuka fastami'u lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimi salata lidhikri. Ni kisa maarufu katika surati Taha. Basi kwa hivyo katika sehemu hii Nabii Musa aliambiwa, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wake Jibril alimwamrisha aswali katika ardhi hii. Wakaendelea na safari yao, yeye huko Jibrili kuvulini kwa mtume, kumeni kwa mtume na Jibrili na Mikaili kwa kushotoni kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakenda wakafika katika ardhi nyingine. Nabii Musa, Nabii Muhammad akaambiwa tena ashuke katika ile nini mnyama aswali. Kwa hivyo aliswali inda shajarati Musa Madian, mahali alipokaa akawapata mabinti wa Shuaib, kisha akaswali na Turi Sina, haithu kalama Allahu Musa, mahali aliposema Musa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo aliswali mara mbili, aliswali Madian akaswali na Turi Sina, mahali Musa baada ya yeye kutoka kwa Shuaibu yuarudi zake Masri, ndipo alipofika pale usiku na wanyama wake na mke wake, akakaa pale, ndo alipouona moto, aona kama moto kwa mbali, na siku na mvua ikinyesha na usiku na baridi, kama aliposema waqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'ali atiku minha biqabasin au ajidu ala nari huda, kama tulivyoeleza katika ilivyoelezwa katika surati Taha. Nabii Musa alipomwambia mke wake, kaa wewe na hawa wanyama, nimeuona moto, huenda ule moto tukaleta kinga cha moto, tukaja tukatoa baridi, ama ule moto ukatupa mwongozo wa njia wa barabara, kwa sababu ya usiku na mvua nyingi. Kwa hivyo mpaka sasa Mtume ameswali mahali patatu, ameswali Taiba, kisha akaswali Madian. Na siku ya kwanza alipotoka Masri, alipokaa Madian pale kwenye mti, akiwa yeye hajui pa kulekea, hajui pa kuanzia, akaona mabinti wawili wale, akawasaidia kuchota maji katika kisima, kuwanesha maji hayawani wao. Pale aliambiwa aswali, kisha akaambiwa aswali tena Turi Sina. Kwa hivyo sasa ashaswali mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaendelea na safari yao, ikaja wakawa sasa wanaona majumba yanaanza kuwapigilia majumba ya Sham. Shamu ni Syria. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Jibril, shuka uswali hapa. Akashuka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali, kisha akapanda mnyama. Akaulizwa na Jibril, atadiri aina salaita, wajua umeswali mahali uliposwali? Akasema la. Akaambiwa salaita, umeswali bi Baiti Lahm, Baiti Lahm haithu ulida Isa ibn Maryam, sehemu aliozaliwa Nabii Isa alayhi salam. Kwa hivyo ardhi ile ina baraka, na Nabii Isa mwenyewe siku alipozaliwa mwana Maryam, alipokuwa amembeba ule mtoto, alipokwenda naye nyumbani kwao, akiingia na ule mtoto, akawa yeye akamwambia Jibrili, nitaingia vipi mimi na mtoto, na mimi wala yamsasni bashar, mimi bado sijaguswa na mwanamume, vipi nitabeba mtoto? Ningesema wewe nenda tulia, wala usihuzunike, huyu mtoto ukiulizwa habari zote mwenyewe atajieleza habari zake. Alipoingia na mtoto, alipoulizwa vipi Maryam, akamshiria yule mtoto. Akaulizwa kwa kaifa nukallimu man kana fil mahdi swabia, vipi tutazungumza na mtoto mchanga kuzalia yeye wa kuzaliwa yeye mwenyewe? Nabii Allah Isa akasema innani abdullah atani alkitab waj'alni nabiyya waj'alni mubaraka aina ma kuntum.
Kwa hivyo tayari Nabii Isa alisema mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, mimi nimepewa Injili. Nabii Isa alifundishwa Injili si kwa kuzaliwa. Mimi Mwenyezi Mungu amenijalia ni nabii na nina baraka mahali popote nilipo. Ikiwa Qur'ani imethibitisha kwamba Nabii Isa ana baraka mahali popote alipo, je, alipozaliwa? Kwa hivyo Mtume sallam hakupendwa kunyimwa zile baraka zote azipate. Sasa sisi tuwauliza baraka, hakuna baraka. Mtume hahitaji baraka. Mtume yeye amekamilika kwa kila kitu, lakini hii ni kama tulivyoeleza mwanzo kwamba mtume alikuwa akisomeshwa na sisi tuwapata ilmu. Leo wewe wasafiri na gari yako, weenda mahali gari ya abiria utakera watu, lakini una gari ya abiria umepita mahali kuna mwanachuoni, kuna shekhe, kuna walio wa Mwenyezi Mungu ambao watu wamkubali, wana imani naye, haifai wewe kumpita. Simama umwombee dua upate na wewe baraka zake ule walii wa Mwenyezi Mungu. Mtume alikuwa hahitaji baraka ya mtu yoyote. Hizi ni vitu vilikuwa vishafanyika, lakini zile ni athari zipo, na Jibril akaweza kumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ili na yeye apate zile athari za pale. Hii ikawa ni ilmu kwetu sisi. Baina wao wanakwenda juu ya Buraki, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona afriti wa kijini. Ule afriti wa kijini amebeba kinga cha moto. Mtume sallam, Mwenyezi Mungu alikuwa akimuonesha kila kitu, ule ni mtume. Lakini mimi na wewe hatumuoni afriti wala hatumuoni jini wala hatumuoni shetani. Sisi tutamuona mtu labda ni gaidi, ni jambazi, tena atakakuja kukuvamia. Lakini Mtume sallam alimuona live afriti wa kijini. Ana mtume hivyo mbio anavyokwenda Buraki, na afriti anamfukuzia mtume kama wepesi wake anausafiri katika safari yake. Kila mtume akizunguka amuona ule afriti na kinga chake cha moto kakibeba, amfukuzia mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye safari yake. Kwa hivyo Jibrili akamuona mtume, badala yeye kuelekea mbele kuiangalia ile safari, anamuona mtume ameshughulishwa sana na yule afriti, kila saa wageuka nyuma kumtazama Mtume sallam. Jibril akamwambia, alalimka, je nikufundishe kalimati vilma ambavyo taakuluhuna, utakapokuzisema vilma hivyo, idh qataltahunna, atakufa huyu afriti, watufiat shaghalatahu, na litazimika lile ginga lake la moto. Kwa hivyo Mtume sallam akamwambia Jibril, balaa, kwa nini hunifundishe Jibril? Kwa hivyo mtume akafundishwa dua na Jibril ya kumkinga na yule na kumlinda na yule afriti wa kijini. Kwa hivyo dua hii mimi na wewe pia tuichukue, tukitoka kuna uadui tunauona, kuna uadui mwingine kama huu hatuuoni. Kwa hivyo lao tutasoma, basi wewe utasalimika katika barabara yako, utakwenda ni safari zako na utarudi nyumbani kwako salama salimina. Akaambiwa, akafundishwa kwamba qul a'udhu biwajhillahi alkarim wa bikalimatillahi tammati allati la yujawizahunna barran wala fajiran min shari ma yanzilu minas samai wa min shari ma ya'ruju fiha wa min shari ma dhara fil ardi wa min shari ma yakhruju minha wa min fatani llaili wan nahari wa min tawariqi llaili wan nahari ila tariqan yatruku bi khairi ya Rahman. Alipokwisha kusoma dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, lilizimika lile kinga chake cha moto na akapomoka, yani akadondoka yule afriti na akafariki hapo hapo. Kwa hivyo hii ni ilmu tuichukue mimi na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari yake mpaka akafikia kaumu, akaona watu wanalima, wanapanda mbegu, wakimaliza wanavuna, na wakimaliza kuvuna inaregea kama kwamba wao hawajavuna. Mtume sallam akastaajabu mambo yale, akamuuliza Jibril, man haulai ya Jibril, ni watu gani hawa ambao kwamba hulima wakapanda mbegu, mbegu saa hiyo hiyo ikapasua ikaota ikamea ukakua, kisha wakavuna, na wakimaliza kuvuna inarudi kama vile kwamba wao hawajavuna. Jibril alayhi salam akampa ilmu mwanafunzi wake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia haulai mujahiduna fi sabilillahi, hawa ni wanaopigana jihadi Kwa njia za Mwenyezi Mungu. Tadhafu, hulipwa, lahum hasanat, jema lao moja, bisabamiatun dhafu, kwa malipo 700. Wama anfaqu min shay'in, wakitoa kitu chochote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fahuwa yakhlifu, basi wao ni wenye kulipwa. Yani ni wewe ukitoa moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hataki fadhila na mja wake. Ukimpa Mungu moja, Mungu hukuregeshea moja yako kwa 700. Kwa hivyo hapa tumeonyeshwa faida ya kutoa wanaopigana jihadi. Ukampa mtu usiomjua, hapa ni umpe mtu ambaye hakukuomba, hakukutaraji, lakini wewe watoa kwa sababu wataka kutoa, wataka kupata kwa nani? Kwa Allah Subhanahu. Wafanya biashara yako wewe na Mola wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata harufu nzuri, akasikia harufu nzuri sana. Akamuuliza Jibrili, man hadhihi riha, ni harufu ya nani ama ni ya kitu gani harufu hii? Jibrili akamwambia, hadhihi rihatu mashtatun binti Firaun wa auladiha, hii ni harufu ya msusi wa Firauni na watoto wake. Yani ni kaburi inatoa harufu nzuri. Nini kiswa cha hii ni kaburi mpaka ikawa inatoa harufu nzuri, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita sehemu hiyo ikamfikia ile harufu nzuri? Basi hiki ndio kiswa chake. Tuambiwa baina mahia tamshutu, baina alipokole msusi akimsonga nyele, akimchana nyele na kumsonga ule binti Firauni, idhi sakata masht, lilipomoka lilidondoka lile chanuo lake. Yule msusi akaliokota lile chanuo akasema, bismillahi taasa Firauna, na kwa jina la Mwenyezi Mungu amekisha kuangamia Firauni. Yule mtoto wa Firauni akamwambia, ulaka rabbi ghairi abi, je, wewe una mola kuliko babangu? Akamwambia naam. Ule mtoto akaacha ile kuchanwa nyele, akamkimbilia babake, akamwambia babake Firauni, akamwambia ule msusi wangu asema kuna mola mwingine, wewe siye Mungu. Firauni akamwita yule msusi wa mtoto wake, akamuuliza, akamwambia, aulaka rabbi ghairi, wewe una mola kuliko mimi? Akamwambia naam, rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu na mola wako ni Allah. Ule mwanamke alikuwa na mume wake, ana na watoto. Firauni akamwambia basi rudi katika dini yangu. Akamwambia la, mimi siwezi, mimi nishaona dini ya haki, kwa nini wewe si Mungu Firauni? Kwa hivyo yule Firauni akahamaki, akachukia na maneno ya ule mwanamke, akamrisha sufuria unayoingia ng'ombe mzima ya shaba ibandikwe kwenye moto, kisha ikawekwa mafuta ya zeti. Yale mafuta yalipokuwa yamekwisha kuwa moto, akamrisha Firauni aingizwe yule mwanamke na watoto wake. Sasa wakaanza kutiwa mmoja mmoja, mpaka alipofika yule mdogo anayenyonya. Yule mama akaregesha roho yake, akamwambia Firauni, basi nimekukubali kama wewe ni Mungu. Yule mtoto mchanga anayenyonya akatamka, akamwambia, ya ummi, ewe mama, ingia katika hii sufuria, fala tatakais, wala usikikisike, usirudi nyuma, usihuzunike, fa innaki, hakika yako wewe, ala alhaqi, uko katika njia ya haki. Falaqiyat, akaingia ule mwanamke, hiya yeye, wa auladiha, na watoto wake, na mumewe na watoto wake. Sasa kabla hawajaingizwa, ule mwanamke alimuomba Firauni jambo moja, akamwambia, ikiwa utaniua basi niua mimi na watoto wangu na mume wangu, na ombi langu zaidi naloliomba, ikiwa utatuzika tuzike sehemu moja. Firauni akamwambia hilo ni kabuli umepata kwa wema wako kwetu ni wa haki. Kwa hivyo Firauni baada ya kuisha kuatia katika lile sufuria la mafuta ya moto, aliwazika katika kaburi moja ule mwanamke na mumewe na watoto wake. Sasa lile kaburi ndilo linalotoa harufu nzuri. Yule mwanamke lile ndio kaburi. Firauni akamkubalia kwa wema waliokuwa nao, akamkubalia akawa ni mwenye kuzikwa katika kaburi moja yeye na mume wake na watoto wake. Sasa lile kaburi ndio latoa harufu nzuri. Wamesema wenye kusema kwamba watoto walioongea wakiwa wachanga ni watoto wanne. Wahum, na wao katika walioongea ni watoto wanne, na wao ni wahia ni huyu mtoto huyu wa kwanza, huyu tulomsikia katika kiswa hiki cha huyu msusi wa Firauni ambaye kwamba ameongea, na mwingine aliongea utotoni ni Isa ibn Maryam.
Kisa maarufu katika surati Maryam, Nabii Isa alivyoongea. Aliongea mwingine ni mwana Maryam, aliongea ni shahidi Yusuf, aliyomtokea na ushahidi Nabii Yusuf alipopata kufitinika na Zulekha. Ni kisa maarufu katika surati Yusuf. Na mtoto mwingine ni sahibu Jureij. Huyu Jureij ilikuwa tutamsherehesha huyu Jureij. Huyu Jureij alikuwa ni mcha Mungu, lakini alikuwa hana ilmu. Alikuwa akifanya ibada kwa ucha Mungu sana, lakini hana ilmu. Kwa hivyo ibada yake ikamchukua mpaka kuhama kwenye mji kwenda kukaa mashamba, ili yeye mwenyewe afanye ibada zake kwa khushui na bila kuonekana na bila kuona maasi katika kwa watu. Kwa hivyo mama akamtamani mtoto wake. Mama hawezi kutupa mtoto wake, lakini mtoto haweza kumsahau mamake. Kwa hivyo mama akatoka kwenda kumtembelea mtoto wake huko mashamba Jureij. Alipofika kule mama huita, ya Jureij, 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 Jureij huko ndani ya swala. Sasa ndani ya swala yake afikiria, ya Rabbi ummi wa salati, mamangu na swala yangu. Mama kaita mpaka kachoka, mama kenda zake. Mama kaja kaka mara nyingine akaja tena, Jureji, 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 akaenda kwa kwenye swala. Ndani ya swala, ya Rabbi ummi wa salati, mamangu na swala yangu. Mama kenda zake. Mama kaja mara tatu, nyakati tofauti tofauti. Alipokuja mama basi Jureji, Jureji, bado Jureji yeye waswali tu, muitikii mamake. Basi mama safari ya tatu kahamaki, mimi naja kila mara, kila nikija wewe hukuita, hukuita, hata huniitiki wala hutoki kusema na mimi. Basi mimi siji tena sasa kwako tena. Basi lakini na wewe hutotoka katika dunia hii mpaka Mwenyezi Mungu akufedheheshe na zinaa. Ule mama kaenda zake. Imekaa papo, kuna mwanamke mtanashati akapata mimba, mwanamke mzururaji, watu wamjua maarufu, akapata mimba. Mimba ile watu wamuuliza, mimba umpatapi mimba wewe pia nao umpata mimba? Basi akasema mimba hii ni ya Jureij. Sasa binadamu sisi tujapata habari tupenda kuongea, je tukizipata, ewe unajifanya mcha Mungu, amekaa mashamba huko, hataki kuona watu, atakufanya ibada, kumbe ibada yake ni yeye tena amekosa mwanamke, mpata mwanamke huyu ambaye hana maana, mwanamke mzururaji, mwanamke wa wanaume wote, yeye ndo mwanamke wake mpaka amempa mimba. Kwa hivyo zile habari zikenda mpaka zikamfikia mfalme. Kwa hivyo mfalme akatuma askari kwenda kumkamata. Kwa hivyo alipokwenda kumkamata, walimwadhibisha maskari, wakamvunjia kibanda chake maskini, akachukuliwa mpaka kwa mfalme. Yule Jureji hajasema kitu chochote, akasema mimi siongei chochote mpaka mtoto azaliwe. Mtoto akizaliwa ndio mimi nitaongea. Kwa hivyo akafungwa mpaka mtoto akazaliwa. Mtoto alipozaliwa ikafanywa kesi, ikaletwa kwa mfalme. Alipokuja kwa mfalme akasema mimi namtaka mtoto. Mtoto alipomshika akambeba ule mtoto na huku yampapasa kwenye kichwa chake, kisha muuliza, ya ghulam ibain man abika, wewe mtoto bainisha nani babako. Yule mtoto akatamka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kwa kusema mimi babangu ni mchungaji mbuzi fulani. Kwa hivyo kisha akarejea kwa mtoto na Jureji akatakasika, na mfalme akamwomba msamaha, akasema tutakujengea, akasema sitaki kujengewa, sitaki nini. Basi nyinyi mmenidhalilisha, Mungu ndo atajua. Kwa hivyo kwa nini dua ilimpata na yeye uko ndani ya swala? Kwa nini alipatikana na dua ya mamake na yeye uko ndani ya swala? Kwa sababu yeye alikuwa akifanya ibada bila ya ilmu. Yeye mamake ndio faradhi, yeye alikuwa akiswali swala ya sunna. Lau angelikuwa yuwaswali swala ya faradhi, basi dua ya mamake isingelimpata. Lakini ilimpata dua kwa sababu alikuwa akiswali swala ya sunna na faradhi ni mama. Ilikuwa ule mama akiita siite mara pili, yeye avunje swala yake amuitikie mamake. Tazama, Mwenyezi Mungu aonesha uzito wa mzazi juu ya mtoto. Yuko ndani ya ibada ya Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu amemtakabalia mama dua kwa sababu mtoto faradhi ni kumsikiliza mamake. Mimi na nyinyi mamama ambao kwamba mwasikiliza viswa kama hivi au mwasikiliza maneno kama haya, Watoto wetu hutukosea haswa. Huyu aliitwa tu na mamake, lakini aliona kuvunja swala hawezi, lakini kumbe ilikuwa yeye ni wajibu avunje swala kwa sababu alikuwa akiswali swala ya sunna. Ile sunna ni nyongeza zaidi ataka kwa Mwenyezi Mungu, lakini faradhi kwanza ni kumtekelezea mamake. Kwa hivyo ikampata dua kwa sababu ya kukosa ilmu. Kwa hivyo ni muhimu tusome ilmu na ni muhimu tuwatii wazazi wetu na tujue mipaka baina yetu sisi na wazazi wetu. Ikiwa huyu ilimpata dua ya mamake na yuko ndani ya swala, je, sisi watoto wetu tukosea kikweli kweli? Tutakuwa sisi tutawaumiza. Mamama, tuchunge ndimi zetu juu ya watoto wetu kwa sababu tutawaumiza. Mtume sallam akaendelea na safari yake, akaendelea akapitia watu hugongwa nyuso zao, kila wakigongwa huregea zile nyuso zikawa nzima, wala hawapumzishwi na adhabu ile. Mtume sallam akamuuliza Jibril, man haulai ya Jibril, ni mfano gani? Jibril akamwambia, haulai, hawa ni mfano ambao kwamba alladhina la tatathaqilu ruusahum an salati almaktuba, hawa ni watu ambao kwamba hawaithakilishi nyuso zao na swala iliyofaradhiwa. Yani hawa ni tariku swala, watakwenda kugongwa nyuso zao ziwe kama nyama ya kababu, kisha hawapumzishwi na adhabu ile, watakuwa watagongwa wakiadhibishwa mpaka ule muda wao walioiacha ile swala ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kama ilivyo kisa alisema kwamba yeye anaoneshwa, kuna mambo anaoneshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake Mwenyezi Mungu mahali kwingine katika Qur'ani imwambia Mtume, ya ayuhan nabii wa ma arsalnaka ila shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iya ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwa yeye atakuwa bashira nadhira kama hajaona. Kwa hivyo ni lazima yeye Mwenyezi Mungu amuoneshe kila cha kumuonesha, kila akikitolea kitu istishhadi, akikisema, akibashiri kitu Mtume amekiona, akitoa mahofisho ya kitu amekwisha kuona vitu hivi viwili. Yeye hawezi kuwa bashira nadhira kama hajaona. Sio kama sisi leo hutoka ushuhuda wa jambo hatulijui namna zake, hatujaliona, hatujalisikia, lakini twapenda kueleza habari. Lakini Mtume sallam Mwenyezi Mungu amethibitisha kwamba yeye ni shahidan wa mubashiran wa nadhira wa daiya ila Allahi bina, kuwalingania watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, wa sirajan munira, na yeye ni taa yenye kunawir. Mtume sallam ni taa. Kwa hivyo Mtume sallam akaendelea na safari. Mtume sallam akapitia watu mbele ya tupu zao za mbele wana vibao na nyuma wana vibao, na wanachungwa wale watu kama wanavyotungwa ngamia na mbuzi na wanyama wengine. Na hula dharii na zakum, hizi ni vyakula vya motoni na mawe ya moto. Mtume sallam akamuuliza Jibrili, ni watu gani hawa? Akamwambia hawa ni watu ambao kwamba la yauduna sadaqat amwaluhum, hawayatolei mali yao sadaka. Wama dhalamuhu Allahu shay'an, na Mwenyezi Mungu hajawadhulumu na kitu chochote. Wana mali, wanatazama, wanafungua mali yao, wanatazama, wanafunga. Huona akitoa atapunguza, kumbe hana habari kwamba kila ukitoa ndo Mwenyezi Mungu fanya nini, hukuzidishia. Kwa hivyo wao watabakia kuzitazama, hawatofanya kheri na wao hazitowafaidisha kitu chochote. Na bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya akhira wakirejea kwake bado wanangojewa na adhabu na Mwenyezi Mungu. Kwa nini wao hawakuweza kutoa mali yao sadaka? Mtume sallallahu alaihi wasallam akapitia watu wana vyombo viwili, wana chombo kimoja kina nyama nzuri na kingine kina nyama mbaya. Hujalia wale watu huacha ile nyama nzuri iliyotamu, hula ile mbaya yenye kunuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza Jibril, ni watu gani hawa? Akamwambia hunu ni mfano wa mtu atakuwa kuna mke wake wa halali amwende mwanamke wa haramu alale naye mpaka asubuhi, au mwanamke awe na mume wake wa halali amwache amwendee mwanamume wa zinaa alale naye mpaka asubuhi. Hili ni mfano tumepewa sisi kuoneshwa ubaya wa mtu Kuenda kinyume na au kwenda katika zinaa katika hali gani, kesho utakwenda kupewa nyama mbaya wewe ule, na kumbe Mwenyezi Mungu ameshakutagulia mwanamke mzuri, amekupa halali Mwenyezi Mungu, wewe ndio ukatafute batil na haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapitia gogo kando ya njia, lile gogo haliruhusu kitu wala nguo ila uchana chana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibrili, ni gogo gani? Ila akamwambia, hunu ni mfano wa watu katika umati zako watakaa katika kila njia, wawafisidi ambao kwamba wanaopita njia. Ni kama leo wewe utapita katika barabara fulani, ukipita wewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam alioneshwa, ukipita watu magenge yamekaa, wanafikiria namna gani watakupora, watakunyang'anya, wakuumize, wakufanyia ujambazi, wakufanyia ugaidi, hakuna salama. Kwa hivyo ni mfano wa hili gogo aloliona ni hii ni aloliona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika barabara yake alipokuwa yeye akipita siku hiyo ya Isra wal Mi'raj. Jibril akasema, wala taqudu bikulli sirati tuaduna wa tasuduna an sabilillahi. Yani Jibril alayhi salamu iko aya katika surati Al-Araf aya 86. Hii ni Jibril sallam aloambia watu kwamba msikae katika kila njia mkawafisidi wanaopita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallam akamwona mtu huogelea katika mto wa damu na hula mawe. Akamuuliza Jibrili, ni mtu gani? Akamwambia, huu ni mfano mwenye kula riba. Riba tunajua ni interest. Nimekukopesha 1000, ukilipa lipa 1,100. Ama nimekukopesha 1,000,000, ukisiku kinilipa utanilipa 1,100,100. Riba ni mlango mrefu na umeelezwa athari zake sana katika Qurani na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Baqara. Tupitie tuone kwamba Mwenyezi Mungu alikemea vipi kuhusu riba. Kwa hivyo riba imehusisha watu wengi. Riba imemhusisha yule mwenye kukopa na mwenye kukopesha na mwenye kushuhudia makubaliano yenu na ule mwenye kuandika mkataba wenu. Kwa hivyo imejumlisha watu wengi katika hii ni riba. Kwa hivyo ni darsa lake peke yake ambalo kwamba lataka kuelezwa, na walilahi alhamdu maulama wanaeleza sana kuhusu riba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona mtu hukusanya kuni kisha ataka kuzibeba zile kuni, lakini akitaka kunyanyua kubeba la mshinda kubeba, alafu analiweka chini, anafungua, anakata nyingine, anaongeza, anataka kulibeba, akawa hali ni kama namna hiyo hiyo. Akamuuliza Jibrili, ni mfano mtu gani huyu, mbona anakata kuni, ataka kubeba hawezi kuzibeba, badala kwamba haziwezi apunguze, yeye huongeza tena. Akamwambia huyu ni mfano wa mtu ambaye kwamba atakuwako na amana za watu, anadaiwa na watu, badala yeye kulipa tena huenda akakopesha hapa akakopesha hapa, anazidisha mzigo wake na huwa bado hajaweza kuregesha zile zote alizozikopa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapitia watu hukatwa ndimi zao na makasi ya chuma, na kila akikatwa zile ndimi huregea kama ilivyokuwa, wala hapumzishwi katika adhabu ile. Yani ulimi unavutwa hunu kisha unakatwa pisi pisi, namna hiyo, ukimaliza unaungishwa, unakatwa, wewe waendelea kuadhibishwa tu na adhabu hiyo. Akamuuliza Jibrili, ni mfano wa watu gani hawa? Akamwambia hawa ni haulai khataba ulfitna, hawa ni wenye kuhutubu fitna. Khataba umatuka, hukhutubia umati zako, yakuluna ma la yafaluna, yale wasemayo sio wafanyayo. Wao huhutubu, wapenda kuchukua habari za hapa na za hapa na za hapa, yale waliowasikia, kisha wakaenda wakatunga wakasema vile watakavyo wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapitia watu wana kucha za shaba, yahamushuna, hujikunia kucha zile za shaba, ujuhum wa suduruhum, nyuso zao na vifua zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibrili, ni watu gani hawa na hizi ambazo kwamba ni kucha wanazojikunia vifua vao na nyuso zao? Akasema hawa ni watu ambao kwamba yaakuluna lahmu nas wayakuuna fi aradhihim. Akamwambia hawa ni watu ambao kwao hula nyama za watu, ni wasengenyaji, watu wenye kusengenya na kuvunja vyeo vya watu, Wao wapenda kumwona mtu hata kama manake ana hishma, wakavunja hishma yake mtu kwa kumsema au kumbandika mambo asokuwa nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapitia tundu ndogo, ile tundu akatoka ng'ombe mkubwa, akajalia ule ng'ombe ashatoka, ataka kuregea katika ile tundu alotoka, lakini hawezi tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibrili, ni ng'ombe gani huyu na hii tundu ni tundu gani? Akamwambia huu ni mfano wa mtu katika umati wako, ataongea kilma kilio kizito, atakitoa katika kinywa chake, akisha kukitoa kile ajute, lakini hawezi tena kukibadilisha, hawezi kukiregesha. Kwa hivyo tuwe na hadhari, ukitaka kumwambia mtu jambo, ambiwa kwanza jiambie nafsi yako. Ukiliona wewe limekupendeza, mtu litampendeza zaidi. Ukiona wewe limekuchukiza, ujue mtu litamchukiza zaidi. Lau utaharibu, ukiharibu kwa ulimi, mtu itakuwa kila akikaa yeye lile jambo limekaa katika kichwa chake, wewe lakini ushalitoa katika kinywa chako, kwa hivyo litakuwa halimtoki. Kila kaa jambo baya huendelea, kama ni kuharibu ushaharibu, kama ni kuvunja ushavunja, kama ni kuwa wewe umeacha mbalimbali ndo hakiungiki tena, na wala huwezi kilma kukibadilisha tena kiwe kizuri, madamu ukishaharibu moyo wa mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo akamwita mwenye kumwita upande wake wa kuliani, kuvulini, kumeni, yani upande wa right, akamwita mwenye kumwita, mwambie Muhammad, niangalie mimi nikuulize. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumtazama, akamuuliza Jibrili, ni mwito gani ule, nani ule anayeniita? Akamwambia ule ni Yahudi. Lau wewe ungelimuitikia basi ummati wako wangelikuwa wapenda mambo ya Kiyahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita mwenye kumwita kushotoni. Mtume hakumgeukia, akamuuliza ni mwito gani ule? Akamwambia wale ni Manasara. Lau ungelimuitikia basi ungetanasari umati wako, ungelikuwa umati wako wapenda kutanasari. Kalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumtazama Yahudi na hakumtazama Nasara. Lakini sisi tumebadilisha mfumo wa maisha wetu yote uko wa Kiyahudi na Kinasara. Leo wewe utakuwa umeendelea, yani mambo yaliyoko duniani, Manasara Mayahudi wametupata kwa kila hali, na kila siku zikenda Mayahudi wazidi kutuharibia dini yetu, lakini sisi bado hatujatanabahi kwamba sisi turege nyuma, na Mtume hakumtazama Yahudi wala hakumtazama Nasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona mzee amepotea katika njia, atafuta njia, kisha amwambia halum ya Muhammad, nisubiri Muhammad. Jibril akamwambia bal siri ya Muhammad, bali tembea Muhammad, usisubiri, usishangae, usi nini, usimtazame huyo mtu kabisa. Alipomaliza akamuuliza nani, akamwambia ule ni aduillahi Iblis, ataka wewe umsikilize yeye. La ungelishangaa basi Iblisi angelikuwa ni rahisi kushawishi ummati wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona mwanamke amejipamba katika kila pambo aliloliumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mwanamke, amejipambia mapambo ya kila aina, ule mwanamke amejiremba kweli kweli. Kisha ule mwanamke amwambia Muhammad, nitazame mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakugeuka kumtazama ule mwanamke. Akamuuliza Jibril, ni mwanamke gani? Akamwambia tilka dunia, akamwambia ule ndio ulimwengu. Lau wewe ungeweza kumjibu mwanamke ule, basi lakhtarta ummatuka dunia ala al-akhirah, ummati wako ungependa dunia kuliko akhira. Tutazameni wanawake jamani, tumekosa haya sisi wanawake. Wanawake sisi leo wa Kiislamu tunazimengia hizo TikTok, Snapchat, yani twajianika kila namna. Wewe wajipamba, wajiremba, waweka kila vituko nini upate pesa katika dunia. Ni moto si pesa. Mtume sallallahu hakuangalia kutazama ulimwengu. Angalia sisi tunajojifedhehesha, sisi wanawake tunavyojidhalilisha katika ma Snapchat na katika hizo TikTok na mangineo na mengineo, hizo media zilongia katika dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona ajuza amekaa kwenye njia, ule ajuza amwambia Muhammad, nisubiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibrili, ni ajuza gani ule? Akamwambia lam yabaqi min umri dunya ila ma baqi min umri hadhi alajuza, haukubakia umri wa dunia, ulimebaki umri wa kikongwe hunu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alioneshwa taswira ya dunia na Mwenyezi Mungu kama ajuza. Ajuza kama yuko katika nyumba ama yuko Hakuna anayempangia maisha ule ajuza, anajua ajuza wakati wote huyu atatuacha, atakufa. Yani ulama watuambia lao Mwenyezi Mungu angelionyesha, lao Mwenyezi Mungu angemuonesha mtume dunia kama mtoto mchanga, basi tungelikuwa na matumaini kuna muda wa kuishi katika dunia. Lakini Mwenyezi Mungu alimuonesha mtume dunia sura ya kikongwe, ajuza kabisa, kwamba dunia haina time, wakati wote dunia itamalizika na sisi tutakuwa wenye kuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika mji wa Baitul Muqaddis baada kuondoka kuona matukio yote hayo, akaendelea na safari yake, akaingia mji wa Baitul Muqaddis, akaingia mlango wa Kumeni, akashuka juu ya buraki, akamfunga buraki katika kikuku cha mlango wa msikiti walikuwa wakifunga manabii kabla yake yeye. Rawahu nyingine yasema Jibril aliliendea jiwe akatoboa tundu, washadda biha alburaqi, na akamfunga buraki. Hapa tumepata elimu nyingi sana kama sisi tumefanya taamuli ya maneno ama tumesikiliza kwa makini. Mtume sallam amefundishwa mengi na ameoneshwa mengi kutoka katika safari yake mpaka kufika mji wa Baitul Muqaddis. Alipofika hapa akamfunga buraki wake maarufu. Mtume hakuna mtu atamwiba buraki wa mtume, lakini tuambiwa sisi usiseme basi mimi nitauregesha mlango ama nitashuka kwenye gari yangu mimi niwache funguo yangu ningie mahali. La, funga gari lako, tia loki, funga nyumba yako, tia loki, basi mwivi aje avunje. Usiseme mimi nitanihini tu, lakini ikiwa mtume alimfunga buraki, kwa nini mimi na wewe tusifunge vyombo vyetu vya safari ama nyumba zetu? Mtume sala sallam hakupumzika, bali aliingia msikitini yeye na Jibrili wakaswali raka mbili tahiyatul masjid, kisha kukaadhiniwa usiku huo, msikiti ukajaa watu, swafu zikapangwa na swala ikakimiwa. Kila mtu angojea nani atakuwa imamu ama kiongozi wa swala ile. Jibril akamshika mtume mkono akamkadimisha, yani akamtangulisha katika kibla, akamwambia swalisha. Akaswalisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipomalizika swala, imepokewa kutoka kwa Kaabi kwamba alwadhini ni Jibrili usiku ule na malaika walioteremshwa na Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni, na wakakutanishwa na wakakusanywa na manabii wote waliokuwa hapa duniani kwa nyakati zao tofauti tofauti. Kwa hivyo Mtume sallam akaswalisha malaika na manabii. Kisha Jibril akamuuliza baada ya swala kumalizika, atadri man salla khalfaka, wajua walioswali nyuma yako? Akamwambia la. Akamwambia umeswali kila nabii ba'atha Allahu ta'ala, kila nabii aliyotumwa na Mwenyezi Mungu ma'al malaika, wewe umeswalisha manabii na malaika. Hapa Mtume sallam alipata cheo, alipata utukufu wa yeye kuwa imamu rusli, yeye akawa imamu wa manabii. Na hili ilikuwa ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, alimwambia sitakutoa duniani mpaka nikukutanishe na manabii wote waliokuja kabla yako wewe. Kwa adabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kumuuliza Mwenyezi Mungu nitawaona wapi na hao wana maisha mengine na mimi niko duniani. Lakini usiku wa Israi wal Miraj, Baitul Muqaddas, katika msikiti wa Qudsi, wa Mtume sallam aliweza kukutana na manabii wote walioletwa duniani kabla yake yeye, na tena akawaswalisha, akapata cheo cha Imamu Rusli. Baada ya swala wakasimama wale manabii, kila nabii akajisifu na mambo aliopewa na Mola tofauti tofauti, wakatoa nabii wao. Alipomaliza kujisifu, Jibrili akamuinua Mtume sallam, akamuishiria kuinuka, akamwambia inuka. Na Nabii Ibrahimu na yeye akamwambia Mtume sallam, inuka sasa Muhammad, na wewe ufanye nini? Ujisifu. Akasimama Mtume sallam kwa kwanza kusema alhamdulillahi, namshukuru Mwenyezi Mungu, arsalni, kunituma mimi, rahmatul alamina, rehma kwa viumbe vote. Amenituma mimi kwamba ni rehma kwa viumbe vote.
Wakafatu linasi, na kuwalingania watu, kuwatosheleza watu, bashiran, kwa bashiria pepo na nadhira, na kuwahofisha na moto. Waanzala alayya alqur'ani, na kanteremshia mimi Qur'ani, fihi, ndani yake, tibyana likulli shay, imebainishia mimi kila kitu. Waj'al ummati, akaujalia umma wangu khaira umma, ndo umma bora. Hapo Mtume tutambue yuwatoa sifa hizi mbele za manabii. Manabii wote wako hapo na yeye ajisifu hali hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, amenijalia mimi kwamba umma wangu ni bora, ukhrijat linnas, umetengwa na watu. Wajal ummati, amejalia ummati wangu wasatan, wakati na kati. Wajal ummati, amejalia ummati wangu humul awwaluna wal akhiruna, ndio wa mwanzo ndio wa mwisho. Tazama Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele ya manabii amejisifu na umma wake. Leo hoja nyingi umati Muhammad, nyinyi mwamsifu mwamsifu mwamsifu. Watu hupinga kusifiwa mtume na kila hali. Mtume mbele ya manabii wanaojua sifa alijisifu na umma wake, aksi umma hati hauwezi kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akajiendelea kujisifu akasema, washraha li sadri, amekikunjua kifua changu, wa wadaani wizri, amenurushia mimi mazito yangu, wa rafaa li dhikri, ameutukuza utajo wangu, fawaj'alni, amejalia mimi fatihan khatima, ameniumba mwanzo na amenituma mwisho. Akasimama Nabii Ibrahimu akasema, kwa fadhila hizi Muhammad ametushinda sote. Huyu ni Abul Anbiyai. Akathibitisha kwamba Mtume sallam yuko juu kwa cheo kushinda manabii wote, kwa sababu kila nabii pale alijieleza. Abul Bashari, Nabii Adam, baba wa watu wote, wa viumbe wote, na Nabii Ibrahimu ni Abul Anbiyai. Yeye akaweza kuthibitisha utukufu wa Mtume Muhammad mbele za manabii wenzake. Mpaka hapa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, kwa mukhtasari sana nimeweza kuieleza safari ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni Israi. Manake mpaka hapa ndio imekoma Israi. Baada ya hapa Mtume alipata kiu kubwa sana, ambapo kwamba kiu haijapata hapo kumtokezea. Akamjia Jibrili na vyombo vya tofauti tofauti kwa rawahu tofauti tofauti. Alimjia na maji, alimjia na asali, alimjia na pombe, alimjia na maziwa. Fakhtari laban, Mtume akatagua maziwa. Jibril akamwambia, umetagua fitra, yani umetagua umbo zuri, yani umetagua kitu kizuri Muhammad, kwako na kwa umma wako. La ungekunywa maji basi ingelikuwa umati wako akifanya kosa dogo tu Mwenyezi Mungu awaletea gharka na wachukua. Na la ungekunywa basi ile pombe, basi wangelikuwa wakipotea umati wako, wala asingekuamini katika wao isipokuwa wachache sana. Tukisikia kiswa cha Nuh, Nabii Nuhu alilingania miaka 950, hakupata watu 50 waliomwamini Mwenyezi Mungu. Naye miaka yote Mtume Muhammad risala yake miaka 23, lakini dini yake alokuja nayo mpaka leo, na kila akimsikia mtume akimsoma mtume humpenda, hujiwa na mahaba na hutaka kuijua dini yake. Lakini Nabii Nuhu alilingania miaka 950, hakupata wafuasi 50. Shasikia? Kwa hivyo akaambua wangelikuwa hawakuamini katika wao isipokuwa wachache sana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutagulia dini, nao ni Uislamu. Na kwa hivyo tushikamane na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum. Inshallah tuendelea na kiswa cha safari ya pili, tutaendelea, tutakoma hapa katika safari ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutoka Maka mpaka Baitul Muqaddis. Kuanzia hapa ndo italetwa miraji ambayo ni ngazi ya kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam apande mbinguni. Tutasikia hii ni ngazi na habari gani.